Wanda, twende mwanangu, na hizo kuni zenyewe acha. Mama hapana, tusiziache tuzichukue. Yaani mimi babako ameshanivuruga. Twende twende twende, nakwambia twende haraka. Mwanangu, babako ananitafuta la rohoni, hanijui. Ninafikiri siku zote hizo nimekaa kimya, ninamwangalia ananifanyia vitu ambavyo havieleweki. Sasa leo ataenda kujua mbivu na mbichi huko huko. Nitaenda nimwambie vidonge vyake. Haiwezekani. Eti anapokea pesa wewe uende ukafanye kazi. Ameambiwa unataka kufanya kazi. Hivi ana wazimu au ana kichaa yule baba? Tena eti na huyo baba naye anakuambia uende ukafanye kazi. Ana tatizo gani lakini? Hebu ngoja nifike mwanangu, tutajua vizuri. Atanitambua leo. Sitakaa nilifumbie macho hili. Yote amekuwa akiyafanya mimi nakaa kimya. Yaani hata hizo kuni zenyewe yani nimeona ni mzigo mzito sana. Huyu mzee kajua kunichosha. Eti anapokea kabisa hela. Na ndio maana anarudi mara pombe, mara sijui nini. Hivi ana akili sawa sawa mzee? Oya mwanangu Edo, we kama unaona demu anakuzingua si unaachana naye? Mademu alivyojaa hivyo. Bado unahangaika na demu mmoja yule yule. Kwanza inakujua mzee wa mademu. Una mademu kibao lakini unahangaika na yule yule. Achana naye kama umuelewi. Afu nikwambie kitu Edo. Acha tu mshikaji wangu, yaani yule demu ananiumiza kichwa yani. Ni sawa na mademu kibao, lakini yule pale ndio demu ambaye namuelewa. Mikael mshikaji wangu, wewe ndio unajua siri zangu na kila kitu. Nakwambia, yani yule demu yani ananiumiza kichwa yani. Yule demu nilichokosea ni kitu kimoja. Yule demu anajua kama mimi namuelewa. Yaani wewe mshikaji wangu bado tupo kwenye zama hizo hizo. Hebu achana naye, sikia sasa nikwambie. Kuna demu pale ofisini. Kajipendekeza eti. Leo ananiambia, "Oh, Mikael naomba nikutoe dina." Nikakubali mwanangu, nikamwambia okay fresh. Sasa yule demu ule, yani jinsi alivyo ni kama ananielewa fulani hivi, lakini mimi sijataka ile kumchomekea. Nasubiri yeye mwenyewe aanze. Hajui mimi mjini hapa naishije. Nitamkomba nimmalize balaa. Nitahakikisha nafyeka kila kitu vya. Yaani mshikaji nasubiri tu yule demu ajipendekeze. Mshahara wake na kila kitu vyote nitakuwa nakula. Yaani asije akajiroga huko kwenye dina, asije akaniambia vitu kama hivyo. Akijiroga tu tayari mimi namuingiza katika tundu. Hatokaamini. Du, mshikaji, nani huyo anataka kuzama katika tundu la sindano? Yaani je, angejua. Yaani mpaka anamuonea huruma. Yaani tutahakikisha tunamgaragaza. Afu ile mpe namba yangu mimi niendelee kuwa na mpamba pamba. Si unajua tena? Nitakuwa namwambia wewe na wewe uko peke yako. Hamna mtu mwingine zaidi ya kwako. Yaani nitahakikisha huyo tunamuingiza katika kopa zetu, yaani achomoki. Au unasemaje mshikaji? Yes mshikaji wangu. Edo, hapa ni mjini. Mjini lazima utafute mbinu za kuishi. Lazima utafute mbinu za kutumia. Usipofanya hivyo, sasa utaishije? Wanaona wakaka wakali wanatushobokea. Tufanyeje sisi? Tunapiga, tunakula, tunaachana nao. Yaani we mzee, bora nimekukuta. Una matatizo gani? Haya, nini kilichokufanya unachukua eti hela ili mwanangu aende akafanye kazi? We mzee, umekutwa na nini? Una shida gani nakuuliza? Mwanangu amekwambia nataka kufanya kazi. Kwa nini hizo hela usichukue alafu ukaenda kufanya kazi wewe? Kama hela ni nzuri. We mzee nakuuliza, yani leo hapa afe kipa afe beki, utaniambia kwa nini? Yani kwa nini unachukua hela alafu mwanangu unamlazimisha mwanangu aende? Ndio maana ulikuwa unakimbia kimbia ovyo huko nje. Kumbe umechukua hela za watu ili mwanangu aende akafanye kazi, si ndio? Sasa nakwambiaje, hizo kazi utaenda kufanya wewe mwenyewe.
Na huyo mzee wa kijiji asinitafute, mwambie aende watoto wake au akuchukue wewe uende. Wewe si ndio uliyechukua hela? Alafu mnamlazimisha mwanangu aende. Ndio maana ulikuwa unang'ang'ania, oh, aende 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 aende. Aende akafanya kazi. Sasa ninasemaje? Mwanangu haendi popote, atabaki hapa na mimi, na kama yani chochote utakachonifanyia, mara hii nitakupeleka polisi, sitakuacha nakwambia. Ole wako unyanyue mkono wako eti unanipiga sijui unafanya, nitakufunga na uzee wako huo ukaozee jela. Mwanaume sijui umekuwaje hivyo vihela vilivyokuwa umepewa huko ndo ukaanza oh, mara mapombe mara sijui manini, unatufanyia mambo ambayo hayaeleweki, familia haieleweki kwa ajili yako. Uzee wote huu sijui, yani unazeeka bila hata ya busara, huna hata hekima. Baada ya kufanya mtoto aendelee na masomo ndo kwanza umeenda kupokea pesa. Nakwambiaje, hapa hatoki mtu. Kama mimi ndiyo Mama Wanda ninasema hatoki mtu hapa ndani, haendi popote, mwanangu atabaki hapa na mimi. Nimekusikiliza sana Mama Wanda, umemaliza kuongea? Unaniongelesha hivyo kuwa kama nani? Eh? Nasemaje? Unaniongelesha hivyo kuwa kama nani? Hiyo sauti ya kuniongelesha hivyo imetoka wapi? Naongea na wewe Mama Wanda, naongea na wewe. Hiyo sauti umeitoa wapi? Hao majirani huko nje ndo wanakupa kiburi? Au hivyo vikoba vyenu ndo vinakutia kiburi? Nasemaje? Huyu si binti yangu mimi. Mimi ndo nina mamlaka naye, sio wewe. Mimi ndo mwenye mamlaka na huyu binti. Unachekesha na kufurahisha. Eti mimi ndo mwenye mamlaka na huyu binti. Unaongea nini Baba Wanda? Upo sawa wewe? Nasemaje, ole wako. Nyanyua mkono wako uone. Mara hii serikali haitokuacha, itakufunga. Mimi nikiwa kama Mama Wanda ndio ninaongea hivyo. Ulizoea kuwa mimi nakaa kimya na kuangalia. Sasa hivi sikai kimya, ninaongea hivyo. Chochote utakachoona utakachofanya hakitonihusu, lakini mtoto wangu hataondoka hapa. Kama unaona oh, sijui vikoba, sijui majirani, sijui nini, nakwambiaje, hayo hayakuhusu na mtoto wangu haondoki. Mtu mzima ovyo anafanya mambo ya kitoto. Wanda mwanangu, abe mama, niletee sufuria mwanangu nije nipike chai. Jitu linafanya tu vitu vya ovyo ovyo. Kanikera kweli yani, hajui tu. Tena ningejua kama ni hilo mzee wa kijiji alivyokuwa anakuja, nisingemwambia hata hayupo, ningemwambia yupo ndani. Oh, Michael. You look beautiful in that dress. Umependeza sana ni mrembo Betha. Kumbe ndio unatokelezeaga zaidi ya pale. Da. Yaani unajua yani bado kidogo tu ile nikupite. Hongera sana kwa kupendeza mrembo. Una lips nzuri, macho mazuri, umependeza. Kijana nakupendeza sana. Asante sana Michael, hata na wewe umependeza sana. Umependeza mno. Nani amekuvalisha? Mimi nimejichagulia tu mimi mwenyewe, si unajua tena mambo bachelor nini. Nimejichagulia tu mimi mwenyewe, nimeona ngoja mrembo Betha leo nimtokee hivi. Michael, nimefurahi sana umeitikia wito wangu. Yaani moyo wangu mwepesi nilivyokuona. Maana nimechukua muda mrefu, nimefika muda mrefu sana. Nikasema huyu mtu hatokei nini? Nilivyokupigia simu ukaniambia uko hapo nje ya restaurant, basi moyo wangu ukawa umetulia.
Maana nilijua labda umepatwa na emergency.
Oh, nisamehe Betha, nimechelewa kidogo. Betha, jinsi ulivyo mzuri hivyo, mrembo, angalia jinsi ambavyo umependeza. Hivi kuna mwanaume kweli angeacha kuitikia wito wako? Sio rahisi Betha. Nisamehe tu kwa kuchelewa kufika. Lakini kwa kiukweli nisingeweza kuacha kufika. Lazima niitikie wito wako mrembo.
Okay. Michael, achana na hayo yote kwanza. Mi kuna jambo ambalo siku zote nataka nikwambie. Kuna jambo fulani hivi nataka nikueleze. Lakini tafadhali, naomba usinichukulie vibaya. Ninapenda tu kuelezea hisia zangu kwako. Michael, naomba usinifikirie vibaya kuwa labda tunafanya kazi pamoja, hapana. Sawa?
Hapana Betha, usijali, unaweza ukaniambia tu ni jambo gani. Usiogope, wewe nielezee, kuwa free.
Michael, nashukuru sana kwa hilo. Nafikiria kitu. Unajua Waswahili wanasema kuna msemo hivi, mficha maradhi kifo humuumbua. Acha mimi kifo kisiniumbue. Ngoja niseme tu ukweli. Michael, mimi nimetokea sana kukupenda. Yaani nakupenda mno kupita kiasi. Michael, kama hutojali naomba uwe mpenzi wangu. Sawa? Naomba nikubalie tafadhali. Angalau moyo wangu utatulia. Nitajihisi niko peponi. Nimezama kwenye penzi lako kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa natafuta wapi pa kuanzia kukwambia. Tafadhali Michael, okoa moyo wangu.
Oh, mrembo, hii chance nilikuwa naitafuta siku zote yani. Betha, hilo limepita. Ila naomba tu pale kazini asijue mtu. Iwe ni siri yetu kati ya mimi na wewe. Sawa Betha? Hata mimi nilikuwa natamani sana nikwambie hicho kitu, lakini nikawa nakosa nafasi, najiuliza nitaanzia wapi. Hivi mrembo kama wewe naweza nikakuacha kweli? Nakupenda sana. Kuanzia leo mimi na wewe, wewe na mimi, au unasemaje? No, nimeshaumbuka. Siri yangu yote iko wazi sasa. Familia yangu yote imeshajua. Huyu mzee naye kanitafutia matatizo. Haya mambo tungemaliza huko mtaani. Ni lazima aje kuleta hapa taarifa nyumbani. Halafu nawaza hivi, huyu Mama Wanda hii sauti ya kuja kuniambia hivyo ameitoa wapi? Ngoja. Eti ananijibu nini? Ananiambia atanipeleka polisi. Mama Wanda hii sauti alitoa wapi? Siku zote hizo amekuwa akikaa kimya. Nani kamfanya mke wangu kuwa na sauti kiasi hichi? Hivi ni kweli akinipeleka jela saa hizi mimi na utu uzima huu itakuwaje? Ngoja niwe mpole, yasije akanikuta akunikuta bure. Mwanamke kawa na sauti iko juu. Nilitamani hata kumzabali kibao. Lakini hayo mambo ya polisi tena ambayo ameanza, hapana kwa kweli. Mzee Athumani mpaka sasa hivi huko jela. Anauzia jela huko. Anakula ugali na maharage kila siku. Alimpiga mkewe na kumvunja meno. Sasa hivi huko zake ndani. Nisije na mimi akawa yakaja kunikuta hayo hayo. Hii tabia ya kupigana pigana ngoja niache kwanza. Huyu mwanamke naona kaja na moto wa tofauti kabisa.
Yasije kanikuta kunikuta kama ya mzee Othman. Tena asije kanisikia. Ngoja niende kwanza na shughuli zangu. Oya mshikaji wangu, niambie, umekutana na kitu gani huko? Ndio kile pale ulichokuwa unaniambia? Oh mwanangu Edo, umenishaupoa. Nishakamata ndege kwenye tundu bovu. Yaani nimekarusha tu mshale mimi nimeudaka. Hapo hapo tu mwanangu ka ile. Eti Mika, mimi nimekuelewa, nikamwambia fresh. Kumbe anijui mpango wangu kichwani. Yule demu nitampelekesha yule. Yeye mwenyewe atajua. Oh, safi sana mwanangu. Wao wenyewe si ndo wanashoboka. Sasa nikwambie kitu. Fanya pale ofisi kazini kwenu pale. Wasijue, yani wasijuane kabisa. Si ushanielewa mwanangu? Ila wewe nakujua. Unajua kupanga vitu. Yani hakikisha mwanangu wale wasijuane. Au unasemaje? Watajuana kivipi shikaji? We mpango mzima niachie mimi. We tulia hapa, mazagazaga kibao nini atakuwa anakuja. Tulia mtu wangu.